Hivi magolikipa wa kisasa bwana Ambangile, wana tabia hii, wanatoka kidogo, wanatoka mbele ya lango au wanaucheza umaswipa ama
Kipa sweeper.
Yes,
kuna wakati hutakiwi kuzidi na unatakiwa kuangalia moments.
no, position ya Diarra haikuwa shida. Nafikiri unampa credit zaidi Selemani.
Mfungaji.
Yes, kwa sababu kwa namna yoyote mtu anitafutie mimi clip zote anazotaka kuzitafuta, anyambie mpira ukiwa unaanziwa pale sehemu ya kwanza pale, anyambie kama kuna golikipa ambaye anasimama miguu yake iko kwenye line kabisa.
Kama penati anasubiri.
Pale.
Lakini ukitazama namna ambavyo amefungwa na Bwenzi, kwa mpigaji unampa pongezi, lakini nafikiri Diarra alipaswa kufanya zaidi.
Ehe. Ndo nilikuwa naenda kumalizia huko. Ndo hicho nilichokuwa naenda kumalizia, kwa sababu kama ule mpira ungeenda moja kwa moja mpaka kwenye wavu, fair play, lakini ule mpira Diarra umefika mikononi.
Yeah. Alitaka kuukamata.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuupa reli ama ngazi kwamba nenda juu, lakini ni kwa sababu kwenye akili yake alishapicha kwamba huu mpira mimi naweza kuukamata, and then hakuwa aware kwamba line iko wapi ya golini, yani ule mstari uko wapi, kwa sababu tayari alishakuwa out of position.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye replay ni easy, unasema bwana upe ngazi, lakini katika real time yeye alikuwa anaamini ule mpira mimi naukamata. Na hili nishawahi kulisema, nafasi ya golikipa ni nafasi ya upweke kweli kweli. Yani kosa moja tu ambalo unaweza ukalifanya zaidi ya asilimia 99.99 huo mpira utaukuta wavuni. Ndio shida ya magolikipa, kwa sababu kosa lile angeweza kulifanya hata beki, alafu
Pengine Diarra angesawazisha.
golikipa yoyote anaweza akasawazisha, kwa sababu unaona jinsi anavyotokea. Lakini sasa ndo ukishakuwa golikipa wewe ndo mstari wa mwisho wa ulinzi, ujue ukikosea wewe mpira uko wavuni. Nafikiri Diarra anajua, na ndio maana hata wachezaji wenzake hawakuhitaji hata kumwambia maneno mengi, yeye mwenyewe tu anajua hapa mimi nimechomesha, kwa sababu huu mpira moja nili switch off, lakini mbili huu mpira bado ulikuwa kwenye mikono yangu, ningeweza kufanya beta zaidi ya hapa. Kwa hiyo imeshindikana na mpira umeingia wavuni. Hana mtu yoyote wa kumlaumu, ana nini, ana take it. Nafikiri hata wachezaji nao watakuwa wanamwangalia, oya, hata si huwa tunafanya mistake afu natupa bima vile vile. Kwa siamini kama kutakuwa na wachezaji wa Yanga watakuwa wanamlaumu, licha ya kwamba labda kama anavyosema Job hapa, kama Dickson Baka, sijui Boka pamoja na Israel. Unajua ukishakuwa beki unatamani yani timu hata ifunge magoli 100, wewe sherehe yako kubwa ni clean sheet. Ukiwa beki ndio sherehe yako kubwa. Nafikiri hata kwa Diarra yeye mwenyewe. Kwa hiyo haitohitaji labda Baka na nani kumwambia wewe tumepoteza clean sheet, kwa sababu hata yeye mwenyewe ataambia hivyo, unahisi mimi mwenyewe clean sheet siitaki. Naitaka, lakini that's a mistake. Na faida kwake ama nafuu kwake, amefanya mistake kipindi ambacho yani Yanga wana uongozi ambao mpana sana. Now imagine unafanya kosa kama lile wakati mechi bila bila, ama unaongoza 1-0 ndio umetoka kufunga, yani umelitafuta, yani muda huo Ken Gold alipaki basi kweli kweli, yani hawataki kufungika, ndio wenzako wametoka kufunga lile goli pang moja, afu linasawazishwa kama lile.